Na mkataba ya kimataifa ambayo tumeingia ya haki za watoto. Mheshimiwa Spika, takwimu ambazo serikali imetoa ni za kuanzia Januari tu mpaka Septemba mwaka 2021. Sasa asikwambie mtu kama angetoa kuanzia hata miaka mitatu au minne nyuma, ina maana ni janga kubwa sana. Na hii inaonyesha dhahiri kwamba kuna changamoto ya uratibu wa takwimu. Maana hapo umetoa sosi moja tu kutoka polisi. Wakati tunajua kuna sehemu kama kamati ya MTAKUWA, ukienda kwenye ustawi wa jamii, ukienda kwenye mashirika yasiyo ya serikali, lakini hata zile familia ambazo zinamalizana juu kwa juu, ukikusanya matukio mengi takwimu ni kubwa sana Mheshimiwa Spika. Sasa nikataka kujua ni utaratibu gani serikali imeuweka ya kuhakikisha kwamba inatoa takwimu halisia na kwa wakati kutoka kwenye vyanzo vyote hivi ili kuweza kuwasaidia watoto wa Tanzania kujua ukubwa wa tatizo ni nini kuliko kukubezi kwenye polisi tu. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, kumekuwepo na kusuasua, kutokutenga au tukitenga kupeleka fedha kwenye utekelezaji wa mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA. Nikataka kujua ni nini mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba wanatenga bajeti ya kutosha na wanaitekeleza kuhakikisha kwamba kunakuwa na madawati ya kijinsia ya kutosha kuanzia ngazi ya mitaa, kunakuwa wanawezesha kuwa na maafisa ustawi wa jamii, kamati ya MTAKUWA inapata fedha za kutosha ili kutokomeza hii tatizo kubwa, Mheshimiwa Spika, la unyanyasaji wa watoto wa Kitanzania ambao wanabakwa, wanalawitiwa, wanauawa, wanachoma moto. Asante sana.
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Hamza Hamis Khamis. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Mheshimiwa Spika, nimpongeze kwanza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, na nadhani liko swala linalohusu takwimu za unyanyasaji ataendelea kuzijibia, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba tu nitoe maelezo mafupi kuhusu mkakati huu wa kitaifa wa mapambano dhidi ya unyanyasaji kwa wanawake na watoto, kwa sababu ofisi ya Waziri Mkuu imepewa jukumu la kuratibu, kuziunganisha sekta na utekelezaji wake ukifanywa na wizara yenye dhamana ya afya, maendeleo ya jamii, wazee, wanawake na watoto. Mheshimiwa Spika, ni kweli tumekuwa na mkakati wa kwanza ambao ulizinduliwa mwaka 2016, mkakati huo wa MTAKUWA, na lengo kubwa ilikuwa ni kukidhi matakwa ya kimataifa, lakini matakwa ya taifa vile vile, kuhakikisha kwamba tunaweka sawa masuala haya ya unyanyasaji wa wanawake na watoto. Na mkakati huo wa kwanza ndio unafikia mwisho, unaelekea kufikia mwisho mwaka 2021-2022 tutakuwa tumeumaliza. Lakini naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ni hivi majuzi tu, wiki mbili zilizopita, nilikuwa kwenye kikao cha wataalamu kufanya tathmini ni kwa kiasi gani MTAKUWA namba 1 imeweza kufanikiwa. Masuala yaliyoelezwa na Mheshimiwa mbunge tumeyaona kwamba ni masuala ambayo yameleta utatanishi kidogo kwa namna moja ama nyingine katika utekelezaji wa MTAKUWA. Kwa hiyo namhakikishia kwamba kwenye mkakati wa pili sasa masuala ya bajeti, masuala ya madawati, masuala ya rasilimali watu katika kuhakikisha MTAKUWA namba 2 inafanikiwa na inafikia malengo ambayo yalikusudiwa yanazingatiwa sasa katika mkakati huu ambao unafanyiwa tathmini uliopita, lakini mkakati utakaokuja haya yote yatazingatiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba niwape pongezi sana sana wenzetu wa Jeshi la Polisi. Wameanzisha madawati mengi ya kutosha katika maeneo mbalimbali kwenye vituo vyao vya polisi kwa ajili ya kusaidia kuhakikisha wanawake na watoto wanapata haki zao. Na hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa MTAKUWA kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tutakuja muda ukifika, tutaomba ushauri, maoni na hata kwa waheshimiwa wabunge ili MTAKUWA namba 2 iweze kufanikiwa kwa kadiri ya mpango tuliokusudia kuwaokoa wanawake na watoto dhidi ya unyanyasaji katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Naibu Waziri Mambo ya Ndani una